Wa fihi fadlun adhimun jidda. Sheikh anasema na kuna ndani yake hicho kisimamo cha Ramadhan, qiyamu Ramadhan. Wa fihi fadlun adhimun jidda, na kuna ndani yake hicho kisimamo cha Ramadhani fadhila kubwa sana. Ni jambo la sunna kweli, lakini wallahi limejaa fadhila, ni jambo lina khair na thawabu. Utashangaa kuna Muislamu anazipuuzia fadhila kama hizi, anaacha kuswali swala ya tarawih. Utajiuliza, mtu kama huyu hasa ni kitu gani kinampa ujasiri? Ana amali zipi hizo nyingi ambazo zimetosha kiasi ambacho hahitaji fadhila kama hizi za salatu tarawih? Utashangaa kwa Muislamu anaipuuzia swala hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo Sheikh anasema pana ndani yake fadhila kubwa sana. Lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na hilo ni kwa hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu Hurairah anasimulia alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuraghibu fi qiyami Ramadhana, anapendezesha, anahimiza. Yuraghibu fi qiyami Ramadhana, anahimiza katika kisimamo cha Ramadhani, min ghairi an ya'murahum, pasi na kuwaamuru wao, fihi, katika hicho kisimamo cha Ramadhani, biazimatin, kwa mkazo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anahimiza tu, anatoa mahimizo watu kuswali qiyam cha Ramadhani pasi na kuwaamrisha wao kwenye hicho kisimamo cha Ramadhani kwa kutia mkazo, kwa msisitizo. Hakufanya hivyo. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuraghibu fi qiyami Ramadhana min ghairi an ya'murahum fihi bi'azimatin fayaqul, na anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, angalia namna anavyohimiza hii swala ya tarawih katika Ramadhan. Man qama Ramadhana, yoyote atakayesimama katika Ramadhan, kwa maana qiyamul layl, imanan, kwa iman, wa ihtisaban, na kwa kutarajia malipo kutoka kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yeye yale ambayo yametangulia katika madhambi yake. Na ulama wengi wanasema madhambi hapo ni yote kwa ujumla yake, minas saghairi wal kabair, ni katika madhambi makubwa na madogo. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yeye yale ambayo yametangulia katika madhambi yake.